Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV. Siku ya jana sawa na April 17 mwaka 2022 mlikuwa ni mwendelezo wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika sambamba na kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa ni hatua ya robo fainali. Mwakilishi pekee kutoka Tanzania na Afrika Mashariki, wekundu wa Msimbazi Simba, walikuwa dimbani kwa Mkapa jijini Dar es Salaam wakiwaalika Orlando Pirates katika mchezo huo wa kwanza, na mchezo wa pili ukitegemea kupigwa juma hili kule Afrika ya Kusini. Mchezo huo ulitamatika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la mkwaju wa penalti, Shomari Salum Kapombe akifanya hivyo katika upigaji huo wa mkwaju wa penalti. Mara baada ya matokeo hayo, kocha wa Orlando Pirates katika mkutano na waandishi wa habari, yako mengi ambayo aliyazungumza, na kubwa zaidi akilaumu juu ya penalti hiyo, akisema kwamba Simba hawakustahili kupata mkwaju wa penalti, na akaenda mbali zaidi mpaka kuishutumu VAR akisema kwamba haikutumika katika mchezo huo. Kutokana na hayo, aliyekuwa msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba na sasa ni msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka chapisho linalosomeka: kutoka kaskazini hadi kusini mwa Afrika, tokea mashariki hadi magharibi mwa bara hili adhimu, hata ukija pale katikati ya kontinenti yetu, kila mmoja analalamikia hilo hilo la udhalimu nje na ndani ya uwanja. Maybe wanaowaonea gere, lakini wai wote waseme hivyo hivyo au choyo kimewazidi? Tufanye kocha huyu kapata hasira za kufungwa, wale makocha wa vilabu vingine vilivyokuja hapa je? Kama Mtanzania hayo hayakuhusu, as long as klabu ya nchi yako imeshinda, wewe ni kushangilia tu. Wameshindaje? Hizo sio shida za mbongo. But kama mzalendo wa Afrika na muumini wa fair game kwenye football, nje na ndani ya pitch, kwa trendi hii ya complaints toka kwa klabu za wenzetu, na ikiwa ni mwendelezo ule ule, unajisikiaje kila timu ya nchi yako ikishinda kuwe na malalamiko yale yale? Je, nchi kama nchi haiwezi kupata sifa mbaya kwa makosa ya wachache? Kama kweli yanayosemwa ni sahihi, ingawa kama Mtanzania naamini wanatusingizia. Je, siku moja soka la taifa hili haliwezi kuwa luza, na hasa CAF wakija kuthibitisha hizi tuhuma za uongo? Nina hofu tusije kuingia msambweni tukaja kulia na mabua bila sababu. Mungu atuepushie mbali. Ila mimi naamini clubs zote za Afrika hususan zilizokuja hapa zinaona gere kwa klabu ya Tanzania kushinda nyumbani. Tusikubali kushutumiwa kibwegebwege. Wa Afrika tumejawa na hasad nyingi za kimaendeleo. Ila nina rai moja tu, tujitahidi sana kupunguza kulalamikiwa lalamikiwa kila wakati. Inaweza kuhalalisha uongo wao bila sababu, cause walalamikaji wameshakuwa wengi mno. Inafika wakati kocha wa timu pinzani mbele ya kocha wa klabu ya Tanzania anapata guts za kusema hayo huku kamera zikiwa macho, tena anasema kwa uwazi bila hofu, something wrong. Oh, ni roho mbaya juu yetu. All in all, hongereni watani zetu kwa ushindi wa jana, no matter what, iwe kwa penati ya michongo au bad hospitality nje ya uwanja, lakini mmeshinda. Iliamini dada Nduli aliwahi kusema, kula nyama ya mtu kuna noga bila kujali anayeliwa naye ni mtu. Tuwe na Jumatatu njema ya Pasaka. Hilo ni andiko la Haji Sunday Manara linalopatikana katika ukurasa wake wa Instagram juu ya kilichotokea katika mchezo huo wa jana. Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa ripoti mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment taarifa zote ambazo tunakufikishia.